Yes, ni matumaini yangu buheri afya mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani, karibu hapa hapa Data Sports. Data Sports no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia wakati huu. Kubwa zaidi bwana, tutakwenda kutazama kocha bora wa mwezi wa 8 Miguel Gamondi wa Yanga. Kunani bwana, makocha wako wengi, lakini yeye hatimaye ametoa tuzo ya kocha bora wa mwezi wa 8. Mechi mbili ameiongoza Yanga kushinda, na si ushindi tu, jumla mabao 10 katika michezo miwili. Clean sheet Yanga amepata katika michezo yote miwili, hawajapoteza, hawajaruhusu bao lolote katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ameanza na mguu mzuri sana. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Nataka tuambie bwana, hiki ambacho amekionyesha mwalimu Gamondi ni nini hasa kutokana na ugeni wake kwenye ligi ya soka Tanzania bara, na tutarajie nini zaidi mbali na hiki ambacho amekionyesha. Lakini kabla tujazungumza na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, wacha nikwambie tunapewa nguvu na Angel Care Clinic. Angel Care Clinic bwana ni suluhisho kwa kina baba, kina mama pamoja na watoto. Bwana wanatatua changamoto mbalimbali za nguvu za kiume, lakini bila kusahau pia wanatatua changamoto za uzito ambao umepitiliza, kitambi, lakini wanatibu PID, bawasili, kisukari na magonjwa mengi sana. Fanya hivyo, wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unaiona hapo chini ili uweze kupata huduma bora na tiba nzuri sana. Yes, tuko na Ramadhani Mbwaduke kama nilivyokuambia, mzee wa data. Tunazungumza naye hapa atuambie kwa undani zaidi juu ya kocha Gamondi kuwa kocha bora wa mwezi wa 8.
Yes, Bwana Cisco, kocha Miguel Gamondi anastahili, mnasema nini? Maua yake anastahili pongezi. Yes, kwa sababu ameanza na mguu mzuri. Yeye ni kocha mpya katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ingawa ni mzoefu katika ulimwengu wa soka barani Afrika tunaweza kusema, kwa sababu ametoa barani Afrika kwa mara ya kwanza mwaka 2000 akiwa na Ahli Tripoli ya Libya. Kwa hiyo huu ni mwaka 23 yuko barani Afrika. Sasa kuanza kufanya kazi katika Ligi Kuu Tanzania Bara, halafu baada ya mechi mbili tu mwanzo mwezi wa kwanza tu katika ligi anatoa tuzo ya kocha bora wa mwezi, ni jambo la kujivunia kwake na bila shaka anastahili pongezi, kwa sababu ilitarajiwa pengine aliyowakuta watamzidi maarifa, lakini kwa timu aliyonayo, kwa kikosi alichosajiliwa na management ya Yanga, lakini pia kwa mbinu zake, naweza kusema amefanikiwa katika mechi hizo mbili za mwanzo wa msimu. Amepata pointi zote 100% kwa sababu mechi mbili ameshinda zote. Lakini hilo halitoshi, amefunga mabao mengi sana, mabao 10 akiwa hajaruhusu bao lolote. Pointi 6, mabao 10, hajaruhusu bao. Ni mwanzo mzuri sana, naweza kusema hivyo. Na kwa sababu hiyo unaweza kusema ni kwa nini kamati ya tuzo TFF itakuwa ilishawishika kumpa yeye, na ingeshangaza kama asingetoa yeye. Ndio, kwa sababu hiki alichokifanya Miguel Gamondi bwana Cisco sio tu ni kikubwa katika mechi mbili za mwanzo wa msimu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini ni kikubwa cha kihistoria, kwa sababu tangu Ligi Kuu ya Tanzania Bara ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, kwenye kufuatilia kwangu mimi bwana Cisco na watazamaji wako, sijawahi kuona timu yoyote ikianza mwanzoni mwa mechi mbili za mwanzo wa msimu wa ligi kuu ikipachika mabao 10 halafu haijaruhusu bao. Sijawahi kuiona kabisa. Na sio tu Tanzania, lakini nimejaribu kufuatilia katika ligi kuu bora zote barani Afrika. Kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika bwana Cisco, ligi kuu bora, yani ligi ambazo zimeingia katika orodha ya viwango vya ubora wa CAF mpaka sasa zipo mpaka 27. Yani ligi namba 1 kwa ubora mpaka nambari 27. Na hii kutokana na ukweli kwamba ligi kuu katika mashirikisho wanachama 54 barani Afrika, zile ambazo zimeweza kuwa na klabu walau moja iliyoingia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho au ligi ya mabingwa katika misimu mitano, ikifanya hivyo ndio inaingia katika orodha ya viwango vya ubora. Sasa mashirikisho ambayo ligi kuu zake yamefikia kigezo hiki cha kuwa na walau timu moja iliyoingia hatua ya makundi katika misimu mitano iliyopita zipo 27, ndizo ambazo unaziweka katika orodha namba 1 mpaka 27. Nyingine hazipo kabisa. Sasa bwana Cisco, katika kufuatilia kwangu nimeona kuanzia ligi kuu bora namba 1 mpaka nambari 5 hakuna timu iliyowahi kufunga mabao 10 katika mechi mbili za mwanzo wa msimu wa ligi kuu yake, sio tu katika msimu uliomalizika bali misimu 10 iliyopita. Yaani kuanzia msimu wa 2013-14 sijaona timu yoyote katika ligi kuu 5 bora barani Afrika ambazo zimewahi kuwa na timu iliyowahi kufunga mabao 10 kama ilivyofanya Yanga na alafu haijaruhusu bao. Lakini sio hiyo tu bwana Cisco, hata Nimekwambia ligi kuu bora kwa mujibu wa CAF zipo 27. Sasa zile tano za mwisho pia katika kule namaanisha kuanzia 27, 26, 25, 24, 23. Hakuna hata ligi kuu mojawapo katika hizo tano za mkiani ambazo kuna timu imewahi kupachika mabao 10 haijaruhusu bao katika sio tu msimu uliomalizika, nazo misimu 10 kuanzia 2013 14 haijawahi kutokea. Kwa hiyo unaweza kaona ni kwa kiasi gani Gamondi amefanya mambo makubwa katika mechi mbili za mwanzo wa msimu katika ligi kuu Tanzania bara, na hivyo haikushangaza kutoa tuzo ya kocha bora wa mwezi. Aliifunga KMC 5-0, akaifunga JKT Tanzania 5-0 kutimiza hayo mabao 10 akiwa hajaruhusu bao. Kwa ukumbusha tu mwana Cisco, kwa mujibu wa CAF, maana nimesema tu ligi zipo 27, acha nikutajie haraka haraka sababu nazikumbuka vizuri. Bwana Cisco, katika ligi kuu hizo 27 ambazo kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika ndizo zilizoko katika orodha ya viwango vya ubora vya ligi kuu barani Afrika. Nazikumbuka, acha nikutajie haraka haraka. Ligi kuu namba 1 kwa ubora hapa tunapozungumza ni ligi kuu ya Morocco ambayo ina pointi 180. Ligi kuu ya Misri ndio inashika nafasi ya pili na pointi 172.5. Inayofuatia ni ligi kuu ya Algeria namba 3, namba 4 ligi kuu ya Afrika Kusini, namba 5 ligi kuu ya Tunisia, namba 6 ligi kuu ya Tanzania bara yenye pointi 56.5. Namba 7 ni ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, namba 8 ni ligi kuu ya Angola, namba 9 ligi kuu ya Sudani, namba 10 ligi kuu ya Guinea. Halafu namba 11 ni ligi kuu ya Libya, namba 12 ligi kuu ya Nigeria. Namba 13 ni ligi kuu ya Ivory Coast, ndio namba 13. Namba 14 ligi kuu ya Kameruni, namba 15 ligi kuu ya Zambia. Namba 16 ni ligi kuu ya Congo Brazzaville. 17 ni ligi kuu ya Senegal, 18 ligi kuu ya Mali, 19 ligi kuu ya Togo, 20 ligi kuu ya Uganda. Halafu 21 ligi kuu ya Botswana, 22 ligi kuu ya Zimbabwe, 23 ligi kuu ya Kenya, 23 tena, maana yake hakuna 24, zimeshikana hapo pointi, ni ligi kuu ya Eswatini. Halafu 23 tena ni ligi kuu ya Burkina Faso, 23 tena ni ligi kuu ya Niger. Halafu baada ya hapo unaruka unakwenda ligi kuu nambari 27 ambazo ni ligi kuu ya Mauritania, ligi kuu ya Ghana na ligi kuu ya Benin. Kwa kuwafafanulia watazamaji wako ni kwamba pale zinaposhikana ligi, ina maana pointi zikishikana zile zote zinakuwa nafasi moja, halafu nafasi inayofuatia inamezwa. Yaani kwa mfano niliposema nafasi ya 23 inayofuatia nayo ina 23, inayofuatia 23. Maana yake zinazofuatia haziitwi 24 kwa sababu nafasi ya 23 hakuna, I mean 24 hakuna, 25 hakuna. Unaenda mpaka hiyo 26 ambayo ni Niger, halafu zinakuja zile 27 ambazo ni zile zilizotoka kuzitaja, ligi kuu ya Mauritania, ligi kuu ya Benin na ligi kuu ya Ghana ndio zinashika nafasi ya 27. Nadhani nimeeleka vizuri. Sasa kwa hiyo ukiangalia hizi ligi tano za chini, hapa namaanisha zile unazoona hapa zilivyojipanga kuanzia 23 mpaka 27, na tano za mwanzo zile ninazomaanisha kuanzia ligi kuu ya Morocco mpaka ligi kuu ya Tunisia, zote zile katika ligi kuu zao katika misimu 10 ndo ambazo hakuna timu ambayo imefunga mabao mengi kama Yanga katika mechi mbili za mwanzo wa msimu. Ukitoka Yanga kwenye orodha inayofuatia kwa orodha hii inakuja klabu inaitwa Nouadhibou ya Mauritania, yani katika ligi bora nambari 27 ya Mauritania. Yenyewe Nouadhibou msimu wa 2018-19 iliwahi kushinda 6-2 katika mechi ya kwanza, mechi ya pili ikashinda kwa mabao 4-0. Kwa hiyo jumla ilifunga mabao 10, imeruhusu mabao mawili. Kwa tukiipanga labda Yanga ya Gamondi inayofuatia ni hiyo Nouadhibou ya Mauritania. Halafu inayofuatia ni USM Alger ya Algeria. Msimu wa 2016-17 iliwahi kushinda katika mechi ya kwanza mabao 2-0, iliwafunga Mo Bejaia. Halafu mechi ya pili ikafunga, kuna timu inaitwa Relizane iliifunga mabao 6-0. Kwa hiyo unaona mechi mbili za mwanzo wa msimu USM Alger msimu wa 2016-17 ilifunga mabao 8 bila kuruhusu bao. Hizo ndo ambazo zinaifuatia Yanga kwa kufunga mabao mengi katika mechi mbili za mwanzo wa msimu. Hata ukiangalia msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, timu ambayo ilipata matokeo bora ni Simba. Mechi ya kwanza ilifunga Geita Gold mabao 3-0, halafu ikaifunga Kagera Sugar mabao 2-0. Ikawa na mabao 5 haijaruhusu bao. Lakini Yanga msimu huu imeshinda 5-0, 5-0, mabao 10.
Ni mabao mengi sana, kwa sababu katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika mabao kwa ujumla ligi nzima katika mechi 240 yalifungwa mabao 561. Kwa wastani utaona ni takriban mabao kwenye tarakimu, kwenye hesabu ni 2.33 kwa mechi katika msimu uliomalizika. Yaani ukichukua 561 ugawanye kwa mechi kwa mabao 561 gawanye kwa mechi 240 za msimu mzima wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita, utaona hapo kwa wastani niyo around 2.3. Sasa unaona kwamba kumbe kwa lugha nyingine Yanga wamefunga wastani mechi moja mabao matano, kwa sababu ni 5 bila 5 bila, ni mabao mengi kiasi gani? Hata timu iliyofunga mabao mengi zaidi msimu uliopita Simba ilifunga mabao 75 katika mechi 30 msimu uliopita, ni wastani wa mabao matano katika kila mechi mbili, kwa sababu ukigawanya 75 gawanya kwa mechi 30 unazocheza Simba utakuta hapo ni wastani wa 2.5, ambazo kwa lugha nyingine ni mabao matano kwa kila mechi mbili. Lakini Yanga wanafunga mabao matano kwa kila mechi moja msimu huu kwa mechi mbili za mwanzo wa msimu. Kwa hiyo Mwalimu Gamondi, nimetoa maelezo marefu kuonyesha ni kwa namna gani hiki alichokifanya katika mechi hizi mbili za mwanzo wa msimu kilimstahili haswa kutangazwa kuwa ndiye kocha bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mwezi uliopita, namaanisha mwezi wa 8. Sishangai kutokana na haya yote niliyotoa kama mlinganisho. Swala ni kusubiri, je, Mwalimu Miguel Gamondi ataendeleza kasi yake hii na klabu yake ya Yanga na timu yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara? Ni swala la kusubiri, kwa maana kiwango alichokionyesha katika mechi mbili hizi alizocheza dhidi ya KMC, dhidi ya JKT Tanzania kilikuwa cha juu mno. Yanga inapiga pasi nyingi, inakwenda mpira wa moja kwa moja, tunasema direct football. Washambuliaji wake yani hakuna mshambuliaji anayetegemewa yeye ndo mfungaji mabao peke yake. Mabao yanatoka katika channel zote, kushoto, kulia, katikati. Lakini mpaka walinzi wanafunga mabao, kwa sababu katika mabao haya yapo ambayo kwa mfano Dickson Job ndo aliyefunga bao la mwanzo wa msimu la Yanga katika mechi dhidi ya KMC. Katika yale mabao matano, la kwanza alifunga Dickson Job ambaye ni beki wa kati, beki bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika. Kwa hiyo tunaweza kusema ameanza na mguu mzuri sana Mwalimu Miguel Gamondi. Swala ni kwamba je, ataendeleza? Kama ataendeleza moto huu, kuna uwezekano wakatoa ubingwa mapema sana. Vinginevyo wapinzani wao katika Ligi Kuu Tanzania Bara na maisha klabu nyingine 15, Simba, Azam, Singida Fountain Gate, Namungo, Ihefu, Geita Gold, KMC, JKT Tanzania, Tanzania Prisons, Kitayose, tunasema Tabora United, wafanye kazi ya ziada kuhakikisha wanamsimamisha kwa sababu ameanza na kasi kubwa mno. Ni swala la kusubiri itakuwa vipi, lakini yote hii ni kuashiria kwamba uhondo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unazidi kushika kasi kwa kuona rekodi kama hizi kutoka kwa Mwalimu Miguel Gamondi. Shukran jazilan.
Bana, ni hatari kweli kweli, umepata kusikia ligi zote bora ambazo ametaja Ramadhani Mbwaduke miaka 10 ametaja pale vizuri. Unaona kabisa kwamba alichokifanya Gamondi ni kitu special sana kwenye ligi ya soka Tanzania bara msimu huu wa mwaka 2023 2024. Mtazamaji, si haba ukisikia zile small small details zinapatikana kwa Ramadhani Mbwaduke mzee wa data kupitia Data Sports. Niambie, wewe unaweza mambo hayo? Hakuna desa wala labda useme na anatupia akwambie labda anasoma kwa vitu vinatoka kichwani namna hiyo. Ndio unaona bwana, Data Sports unapata kile ambacho kilichokuwa bora zaidi. Hakika umeenjoy sana mtazamaji wa Data Sports kutoka kwake Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Endelea kuwa nasi, endelea kutuamini, sisi tutakupa kilicho bora zaidi kwenye upande wa michezo na burudani. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Tunapoa nguvu na mabati bora TZ, bila kusahau Sullivan Provost pamoja nao Angel Care Clinic. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.